Akizungumza na wafanyakazi wa Manispaa Magharibi "B" huko ofisini kwake kwa Mchina, amesema kuwa kila mfanyakazi ana wajibu wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kushirikiana kwa pamoja katika kazi na kuona kwamba kila mmoja ana wajibu wa kusimamia majukumu hayo. Aidha, amesema suala la nidhamu katika kazi ni jambo la kuzingatiwa, hivyo ni vyema kwa kila mmoja kumuheshimu mwenzake. Na
Naomba kusisitiza nidhamu katika kazi na tusomeni nyakati. Tumezoea, hata mimi nilizoea kule, au vipi? Tulikuwa kwenye kazi za serikali ndio tushaajiriwa na nobody, maana yake wewe unakuwa ushajiachia, unajua mimi nishapata kazi. Kwa maana hiyo wewe ukiumwa, ukitaka kuja kazini, ukitaka kutoka, ndo serikali hiyo bwana. Lakini wenzetu wa mkataba wako wapi? Hawapo, eh? Kwa sababu hawakuwa nani? Hawakuwa na usalama maskini wa kuweza kufanya yale maskhara. Baadaye wametolewa. Hawana dhiki wale? Wangapi tumekuja hapa tumewakuta, wengine watu wazima wametuzaa. Maana mimi ninaposikia tetesi tetesi kama wengi sisi hapa ni wapya, tulikuja tukawakuta wale wenzetu. Kweli si kweli? Lakini wamekosa bahati. Wamekosa bahati. Tena bila ya kukusudia wala kupanga, au vipi? Lakini sisi tulioko serikalini tuna bahati. Na ndio maana tunazembea. Ndio maana tunakuwa tuna viburi. Ndio maana tunajisahau, tunakuwa hatuna wajibu hata kurudi kwenye learning yetu kwamba katika kazi ni ibada. Sasa umefika wakati kama anavyosema rais, basi tulivyofanya tushafanya. Umeelewana, eh? Kama tulizoea huko, tujifunzeni nyakati sasa. Maana adhabu kama tulikuwa tukibebana hatupeani adhabu, nyakati hizi jamani sizo. Tuwajibike. Kila mmoja kwa upande wake awajibike. Naomba hilo kulisisitiza sana, tuwajibike. Tunajisahau jamani, tunajisahau to the maximum. Watu wawili watatu tu ambao unawaona alhamdulillah wanawajibika, lakini kuna wale ambao tayari washakuwa na ile dhana, atapita tu, watakuja na wengine na wengine watatukuta hapa hapa, mimi sikatai, kweli kapita, lakini kama huko kwengine ilivyopita, lakini na wewe Muislamu utapita. Okay. Sote wajibu wetu kuwajibika, sio kutegeana, eh? Manake kuna watu wategezi wamo katika sisi, wengine wategezi, wengine wajuaji, wanajua wao, hataki kufundisha wenzao. Tusifanye hivyo, tufundishane kazi, tufanyeni kazi, tena kingine tupendane, au vipi? Lakini bado wajibu wetu kufanya kazi, wajibu wetu kupendana. Manispaa hampendani, hampendani, na kama hatukupendana hatufiki. Kuna vikundi vikundi, kila mmoja anajiona yeye anajua, hakuna anajua. Mimi katika utendaji wangu wa kazi sisemi kama najua, kwa sababu hicho alichonipa Mwenyezi Mungu ni kama changarawe ya mchanga tu. Bado namhitaji mhudumu ananisaidia katika kazi yangu, bado namhitaji dereva ananisaidia katika kazi yangu, bado namhitaji mtunza ngili wa chini yule wananchi anatoka huko hata hana chochote, kama kaja kuniomba msaada bado ananisaidia. Kwa sababu
pia mkurugenzi wa Manispaa Magharibi "B" Bi Hadija Saidi Simai amesema kuwa wapo baadhi ya wafanyakazi wanavujisha mapato, hivyo ni vyema kuacha mara moja suala hilo, kwani ni kwenda kinyume na utaratibu wa kisheria.
tunavujisha mapato, watu wanabeba migongo kwenye mapato. Ndio hayo ninasema, mtu anajiona yeye ndo hasa. Zipo taarifa zao, mapato ya taasisi, kutumia mgongo wa taasisi ukajinufaisha wewe. Kumbuka hii ni hatari.
Ukibainika imekula kwako, NeST ipo, iwe hewa iwe imefukiwa, lakini ipo. Na hizi nyakati jamani, mimi nikikaa na hao maafisa wakubwa nikikaa kwenye vikao nawaambia, haya macho yangu mawili sinayaona haya, lakini anavyomtizama mtu, haya macho yangu mawili nawatumia pengine 5,000, ananiassess kitu kimoja kimoja.
Ripoti kutoka Manispaa Magharibi B ni mimi Hadija Mahmudu.